Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kuandikia hapo chini kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African. Hapa nazungumzia wale mabingwa wa kihistoria mara 27 wakienda kulitafuta kombe lao la 28 ambao tayari wameshaweza kutangazwa kama mabingwa wa kombe hilo. Wamebakiza kombe moja tu kuweza kulinyatia, ni kombe la FA, yani Azam Sports Federation Cup, ambako hatua ya fainali watacheza dhidi ya Coastal United tena kwa mara nyingine. Sasa ukiachana na hivyo, unafahamu kwamba Yanga sasa hivi wanakuambia kwamba wenyewe ni wazee wa makombe tu peke yake, na ndio maana safari hii umeweza kuwaona wakiwa wanahangaika na kupambana kuhakikisha timu yao inarejesha makombe ambao waliweza kuyakosa takriban kama misimu minne mfululizo. Ibana, unafahamu kuhusiana sasa hivi ni kipindi cha usajili. Watu wengi wamekuwa wakiendelea huko na kule, kila mmoja amekuwa akiendelea kufanya harakati za kuweza kutafuta nyota wapya kwa ajili ya kikosi chake msimu ujao. Unafahamu Simba ameweza kutambulisha Moses Phiri, Yanga wakajibu mapigo kwa kuweza kumtambulisha Lazarus Kambole kutoka kule nchini Zambia. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezaji wa Kitanzania, hapa nazungumzia Simon Happygod Msuva, mari ya zamani ya klabu ya Yanga ambayo iliweza kutimkia kwenye soka la nje ya nchi kwenda kukipiga kule nchini Morocco. Sasa hivi kidogo mambo ya kwenda vizuri kwenye klabu yake ya Wydad Casablanca, ukiweza kushuhudia kuna kawa na mvutano wa hapa na pale. Sasa Msuva akawa ameweza kurejea nyumbani Tanzania na unaambiwa kuna klabu anakwenda kuichezea. Miongoni mwa klabu hizo yadaiwa kwamba ni miongoni ni Young African. Sasa niko na Simon Happygod Msuva akiweza kuelezea namna ambavyo anaelekea wapi. Msikilize mwanzo mwisho. Pia weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.
Kwanza nimefurahi wamechukua kwa sababu last time nilienda kambini kwao na nishai kuambiaga kwamba watachukua kombe msimu huu. Kwa hiyo wameweza kupambana. Mimi nafikiri kikubwa waendelee kupambana zaidi kwa sababu wana safari ndefu, safari sio fupi. Sababu ukiacha ligi wana Champions League tena, kwa hiyo wanatakiwa wapambane zaidi na zaidi.
Kuna taarifa kwamba wanafanya makubaliano na wewe. Kuna taarifa zozote unazo kwamba mwakani utakuwa katika njano na kijani?
Hapana, hiyo siwezi kuzungumzia sasa hivi. Siwezi kuweka wazi kwamba nitakuwepo Yanga au nitakuwepo timu gani, ila atakapofikia nitasema tu, nitaweka wazi. Hapana, kwa sasa hivi bado, lakini ikishakuwa tayari nitaweka wazi kwa wote wenyewe waandishi, nitalizungumza ili pia hata wananchi wajue.
Lakini Yanga wamekufuata.
Sio Yanga tu, timu zote zimenifuata ambazo unazozifahamu wewe kubwa za Tanzania.
Msuva, kesi yako na Wydad imefikia wapi?
Inaendea mwishoni. Kwa hiyo soon watu watasikia.
Labda lini hatima itajulikana?
Soon tu watu watasikia. Nitaiweka wazi tu. Najua watu wana kiu kuniona nipo kwenye klabu yoyote, lakini mimi nawatoa hofu, wataniona soon.
Kwa lugha nyepesi unaweza kutuahidi msimu ujao utakuwa ukicheza.
Yeah, msimu ujao wataniona nikicheza. Mimi nafikiri labda kuboresha tu vitu vidogo vidogo. Unajua timu ni zile zile na wachezaji ni wale wale. Sema kuna misimu inakuwa inabadilika, nikizungumzia labda masponsor wanakuwa wanaongezeka, kwa hiyo wanatia nguvu kwenye ligi, wanatia nguvu kwa wachezaji. Kwa hiyo hiyo pia naona inachangia. Kwa hiyo mimi nafikiri hata Yanga hii iliyokuwepo sasa hivi pia sio mbaya. Kikubwa tu wanatakiwa wapambane zaidi, wana safari ndefu kwa sababu kuna Champions League pia.
Ndio hiyo nilikuwa nazungumzia, bado wana safari ndefu, kwa hiyo wanatakiwa wapambane. Mimi naamini watafanya vizuri kwa sababu viongozi wanaona sehemu gani wamepungukiwa, wataongeza. Wote wana viwango vizuri. George ni Mtanzania na kila mtu anatamani George achukue, na Mayele pia ni mchezaji mzuri, lakini pia anawakilisha Yanga. Kwa hiyo mimi nafikiri mtu yeyote anaweza akachukua, kila mmoja ana